Inakuwa vipi mtu anafurahi miaka yake ndio inabomoa umri wake? Ajaban liqaumin yamaluna lidarin yarhaluna minha kulla yaumin marhala. Na washangaa watu ambao wanafurahia nyumba ambayo kila wanavyopiga hatua, kila wanavyoamka wako wanaenda wanaiacha. Wala yamaluna lidarin yarhaluna ilaiha kulla yaumin marhala, kisha wanaacha kutumikia nyumba ambayo kila wanapoamka wanaenda wanaichongelea hatua kwa hatua, tambo kwa tambo. Kaifa yafrahu man yaumuhu yahdimu shahrahu, inakuwa vipi mtu anafurahi na yeye anajua kwamba siku yake ndio inamaliza mwezi. Kusema mwezi wako uishi ni zile siku zinakulana kulana 30 au 29 kwa mujibu wa hii miezi ya jua, mwezi umeisha wote. Wa shahruhu yahdimu sanatah, inakuwa vipi mtu anafurahi na yeye miezi yake ndio inamaliza miaka yake? Inakuwa vipi unafurahi? Kwa mwezi wa kwanza ikabakia 11, mwezi wa pili ikabakia 10, hivyo mpaka leo imekwisha. Yaani tuko tunasabia siku zikiisha mwaka umekwisha, unafurahi vipi? Kisha la ajabu ni hili sasa, wasanatuhu tahdimu umurahu, inakuwa vipi mtu anafurahi miaka yake inabomoa umri wake? Inakuwa vipi mtu anafurahi? Ya subhanallah, mwaka unakwisha eti unasherekea na wewe umri wako umepunguka. Uko unastahili kuwa mcha Mungu Sheikh, kujikurubisha kwa Allah zaidi Sheikh, kuona kama unakuwa unatoka kwenye daraja fulani unaelekea kwenye daraja fulani, unamjongelea Allah. Innahum yarawnahu baidan wa narahu qariba. Allah tabaraka taala ndo anasema watu wao wanaona kama kutujia sisi ni jambo liko mbali, lakini sisi tunaona ni karibu. Hizo hizo siku hizi zinavyoenda zinakwisha, hiyo miezi inaenda inaisha, miaka inaenda inaisha, ndio unaenda unajongea. Inakuwa vipi mtu anafurahi? Huyo ni Abu Hatim Razi, mmoja katika wana wa elimu kubwa sana kwenye hadithi, ndio anasema maneno. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufurahia mwaka mpya? Ilikuwepo miaka mipya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sio katika hii sampuli yetu. Hata miaka ya Kiislamu Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ndio aliiweka, lakini kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa miaka fulani wanaitazama Waarabu, wanatazama kwenye nyanja fulani. Mtume hakuwahi kusherehekea hiyo miaka. Wakati Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu waliweka miaka ya Kiislamu, je, waliwahi kuisherehekea? Waliwahi kuifurahia? Hawakuwahi kuifurahia. Kwa hiyo hayo ni mambo ya makafiri. Kufurahia mwaka mpya ni mambo ya makafiri, kiakili haikubaliki na ni mambo ya makafiri. Na Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na watu na iko miongoni mwao. Na Allah anasema kwenye Qur'an kwenye sura tu Al-Maida, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, atakayewapenda akawafuatilia mambo yao basi na yeye miongoni mwao. Kwa hiyo mambo ya kufurahia miaka mipya si mambo ya Kiislamu. Ikiwa sasa ni hizo bona hizo Noeli zao kusherekea sijui uzaliwa wa Isa na wengineo, dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, inakuwa ni giza juu yake magiza. Wallahu a'lam.